Kamera nani?
Subirini basi kidogo. Subirini kidogo basi.
Sio mnichome moto sasa.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Namuua ligani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja tumeweza kuchangamka. Mimi nikiwa kama afisa nimeshaweza kuwasili mtaa huu, na kama unavyoweza kuona hapa ni Mbagala. Unaona hapa ni maeneo karibu na Mbagala, hii njia inaenda Mbagala, na tumeweza kuchangamka, na hapa hiki ni kituo cha Kizuiani mtazamaji, na hiki ni kituo cha Kizuiani, na moja kwa moja tuko live bila chenga, na siogopi lolote, na nikuibie tu siri. Nimeweza kuchangamka kama unavyoweza kushuhudia. Juzi hapa tulikuwa na operation ya kukagua magari ya wizi. Umeona bodaboda huyo bwana huyo naye anaonekana haeleweki. Anakimbiza mwendo wa hovyo hovyo, na nikimnasa mtu anakimbiza pikipiki na mlatua makofi live, na siogopi lolote, na nimeweza kuchangamka. Kwa kiujumla hapa tunatafuta watu ambao wanakimbiza mapikipiki ushenzi ushenzi. Umeona? Umeona amekimbia bwana mkubwa, anajua makosa yake, amekimbia. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunaanza msako mkali na tunatafuta bodaboda za kishenzi kishenzi, na sehemu leo tunahangaika na pikipiki mtazamaji, leo tunahangaika na pikipiki yeyote ambaye anakuwa anafanya. Umeona sasa mambo anazidi kuchangamka. Mambo anazidi kuchangamka. Hapa ni garage mtazamaji, umeona hapa ni garage na mafundi wanaendelea na kazi.
Nasema sisi mafundi wakubwa.
Nyinyi mafundi wakubwa.
Mimi naitwa Dula Mweusi.
Dula Mweusi.
Mimi Fliso hapa.
Unatengeneza nini na nini?
Natengeneza pikipiki zote aina zote.
Aina zote.
Hata mtu ukikaa vibaya naweza nikakutengeneza.
Umeona mtazamaji, jamaa amesema anatengeneza yale maguruguru ya Wachina yale mabonanza, amesema anatengeneza yale mabonanza yale ya Wachina. Na kameramani kuwa makini usije ukapasuliwa, kaa kwa huku. Umeona sasa bwana mkubwa wewe unatengeneza redio pamoja na nini?
Redio pamoja na saa hizi nini, yani kila kitu ambacho nakileta hapa mimi nakitengeneza.
Umeona amesema yeye anauza biashara za matikiti maji yale ambayo ni mabichi, watu wakila wanahalisha, ndo huyu bwana anayauza hayo. Na hapa amejibanza tu, hapa anauza ugoro. Na bwana mkubwa, biashara ya ugoro inalipa?
Iko vizuri. Iko vizuri.
Umeona amesema anauza maboga yale ya kienyeji, anauza maboga. Sasa hii biashara, na umeona kijana kama huyo ni umeona amechakalea, amechangamka, anajifanya fundi, kumbe ni muongo huyo bwana, sio fundi wala nini. Umeona hapo anashikashika, hamna lolote na ni hovyo hovyo. Na hapa nakulipotia, umeona sasa, umeona duka lingine hili hapa wanasema bei poa. Sasa humu nimepata taarifa wanauza pikipiki 200,000. Sasa nataka niangalie hizi pikipiki wanazipata wapi, kama sio za wizi basi nijue, na siogopi lolote, kumechangamka. Moja kwa moja afisa ameweza kuingia, anawasili mtaa huu. Umeona sasa, kameramani waonyeshe. Umeona ushenzi wao, umeona wanauza pikipiki used, pikipiki zinazobeba maiti wanakuja wanauza hapa, pikipiki zinazobeba majeneza na mabajaji ya hovyo hovyo wanauza hapa. Sasa nikiwa kama afisa anaingia kuripotia matukio ya live, na siogopi lolote na hakuna kunifanya lolote. Kwenye gari pale walinikanda kanda kidogo, lakini niliweza kuwakimbia. Nikiwa kama afisa ukaguzi mkali umeona huyu bwana mkubwa, ananiigizia baada ya kuona anataka kunikimbia. Sasa hawezi kunikimbia na moja kwa moja anaenda kuhojiwa live. Bwana mkubwa, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Shwari kama kawaida.
Safi, kwema.
Shwari, mbona unataka kukimbia namna gani?
Mimi sikimbii, nakusikiliza. Mimi nakusikiliza, sikimbii, nikimbii niende wapi?
Mtazamaji, kameramani njoo mzoom vizuri huyu bwana na aweze kuhojiwa hapa, aseme yeye amekuja hapa kama nani. Wewe bwana mkubwa hapa una
Mimi mteja hapa, ndio maana nimekuja kununua bajaji.
bajaji. Bajaji wewe unajua hii bajaji una used au dukani za dukani?
Mimi nimekuja kununua bajaji used. Sio ya dukani hapa.
Haya. Sio dukani. Na hujasikia sikia kwamba hizi bajaji, maanake tumepata taarifa hapa, hizi bajaji ni za wizi. Kama hii hapa iliibiwa Makambako, ilimuua mtu, ina kesi bajaji iliweza kumnyonga mtu huko na walimchomoa kizazi. Kwa hiyo unanunua bajaji ambayo ina kesi ya kumchomoa mtu kizazi.
Hapana, mimi bajaji hizi nanunua kila siku. Hii ni kampuni ambayo mimi nanunua bajaji hapa kila siku. Umenielewa? Inapita miezi mitatu minne nakuja nanunua bajaji, nanunua pikipiki hapa. Kwa hiyo sijasikia maneno kama hayo. Wewe ndio kwanza.
Hazina hata kadi, bajaji haina kadi. Umeona, na bwana mkubwa anakiri wazi kwamba ya kwanza alitapeliwa na ya pili hii ameweza kuuzauza machuma scraper. Anafanya biashara za scraper huyu bwana. Anafanya biashara?
Mimi sifanyi biashara hizo bana. Mimi nimekuja kununua bajaji halali na hii kampuni ninajulikana kabisa hapa kiserikali na kadi zipo hapa. Kila siku nanunua hapa pikipiki naondoka zangu Arusha.
Elewi lolote. Ngoja niongee na muuzaji. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kawaida.
Fresh.
Huyu ndio muuzaji hapa, mnakaa mnaibia ibia watu. Mtazamaji, huyu bwana mkubwa kalikuwa kanauza ugoro pale Kariakoo, ameuza biashara ya ugoro imemshinda, amekuja kujibanza hapa kwa majizi menzake. Bajaji hizi kwa nini nimesikia unatembelea siku mbili alafu inalipuka, yani kinalipuka puu, kwa nini?
Nani kwa kukwambia za wizi?
Eh?
Nani kakwambia za wizi?
Nimesikia sikia huko mtaani, nimesikia sikia na ndio maana nimekuja hapa.
Maeneo gani umesikia kwamba za bajaji?
Huko mtaani. Kwa hiyo bajaji zimekamilika, document zinazo?
Kila kitu full document.
Eh?
Full document na ofisi ile pale.
Ofisi ile pale.
Ndio.
Ehe, umeona sasa yule kenge anayeuza muuzaji mwenyewe amejificha kule kwa sababu anajua afisa amefika na ukaguzi mkali unaendelea. Umeona ili box nimeshaweza kulinasa ili tukio. Umeona huyu naye anazunguka zunguka, hamna lolote. Simsogelei sana kwa sababu hao wanakuwaga wanaruka vichwa kama nyoka, simsogelei sana, lakini na muuzaji mwingine mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Pikipiki kama hii bei gani?
Pikipiki kama unapata 1,700,000.
1,700,000.
Yeah. Kila kitu dokumenti zipo fresh.
Na kila kitu.
Kila kitu.
Na hapa pikipiki zenu bei hadi huyu ni mteja au?
Huyu ni mteja wangu, kaja hapa naangalia chuma, nataka kununua.
Mbona na macho yake yanaonekana mwizi kabisa? Bwana mkubwa wewe umeanza wizi umeanza lini?
Mimi kuja kuangalia chombo hapa, pikipiki nijipatie chombo. Yeah.
Umesikia hapa ni sehemu nzuri kweli hapa. Mbona kama watu wanasema kwamba hii sehemu zinapatikana pikipiki za wizi. Wewe unanunua pikipiki za wizi wewe?
Pikipiki sio za pikipiki hizi ni nzuri, nishanunua. Hii ni pikipiki ya pili nikuja kufuata, full document, full card unapata. Yeah.
Bwana mkubwa, hapa ni sehemu gani hapa kama mtu anataka kuja kununua?
Hapa ni Mbagala Kipati.
Mbagala Kipati.
Yeah.
Umeona amesema hapa ni Kariakoo. Umeona jinsi gani huyo bwana alivyokuwa ni kenge, ni kenge haelewi lolote hapo alipo ni njaa tu. Umeona ameweza kumpatia binti mwanafunzi mimba huyu bwana, amempatia mwanafunzi mimba. Ehe, nyie kenge ya ofisi nzima leo na walatua vibao live na siogopi lolote. Umeona? Umeona hata hao waliosimama hapo nao ni madokozi tupu. Wanachukua pikipiki kwa ajili ya kwenda kuchomea watu, wananuaga vizazi. Hawa jamaa wananunua vizazi vya watu waliokufa. Na kwa nini ufanye biashara ya vizazi vya watu waliokufa? Hakuna lolote, hakuna cha biashara, hakuna cha nini.
Vipi mjomba? Vipi?
Hapa tuko live, usimuulize afisa vipi. Unauliza wewe kama nani?
Umepewa ruhusa gani kuja kutuhoji hapa? Hiyo ofisi imejikamilisha.
Zima pikipiki, zima pikipiki. Zima pikipiki, unanipigia kelele. Afisa unampigia kelele.
Ofisi imekamilika, leo kuruhusu je kuja hodi nani humu ndani?
Imekamilika wapi? Nyinyi tumesikia mnafanya mmefichama, kwa nini mmekaa barabarani pale?
Tuko kisheria.
Alafu ule mshale mmeuelekezea umepinda pinda hivi. Maana yake mnataka kuichanganya serikali.
Hii ofisi imejitosheleza, tunafanya biashara vibali vipo ofisi pale pale.
Mna vibali vya kufanya. Na pikipiki hizi shilingi ngapi? Kama hii shilingi ngapi?
Hii 1,700,000 tu.
Hakuna. Umeona amesema 200,000 tu unaweza ukaja nayo mwisho.
1,100,000.
Huyu mteja.
Mteja wangu tokea Ifakara Kilombero.
Mtazamaji, mtuhumiwa tuliokuwa namtafuta kumbe ni huyu hapa bana. Huyu mtuhumiwa bana aliweza kumchoma choma visu marehemu. Kuna dada alikuwa anatembea naye alimchoma visu kama 8 hivi na akaking'ofoa kile kizazi. Anajua yaliko kipeleka, alipeleka kwa mganga sijui. Bwana mkubwa, kwa nini unafanya biashara za vizazi?
Sasa sifanyi biashara ya vizazi, nanunua pikipiki.
Hapa ngoja kwanza, umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuja kununua pikipiki.
Wewe unajua kuendesha pikipiki?
Sana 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 sana.
Na wamekwambia shilingi ngapi?
Pikipiki wanasema wameniambia 1,800,000. Kagua na mimi sio mara ya kwanza kununua hapa.
Na unaonaje bei inaendana?
Nanunua naenda Ifakara. Inaendana. Inaendana.
Umeona sasa vilio hivyo?
Inaendana kabisa, ni pikipiki iko vizuri.
Hamna, umeona huyu hana hela yoyote na ni mbangaizaji tu, huyu ni tapeli, huyu dalali, huyu ni dalali na ni tapeli, ananunua vizazi. Kama una kizazi kibovu basi huyu bana anakuja anaking'ofo hapo anakinunua.
Hii pikipiki imekamilika kama unavyoiona, ina full document, kadi original ipo pamoja na mkataba wa mauziano wa ofisi.
Ehe, na nini? Kadi ya pikipiki ipo.
Kwa hiyo vitu vimeenda kisheria. Ndio maana katoka Morogoro mpaka kuja hapa.
Na mimi sio mara ya kwanza kununua hapa.
Na wewe sio mara ya kwanza.
Sio mara ya kwanza, karibia mara ya 6 hivi. Na mimi ni mteja wake ni mkubwa sana anakujaga hapa.
Sasa nasikia hizi pikipiki zinaibiwa Makambako.
Kwa hiyo hii nimependa sana hii.
Hizi pikipiki zinaibiwa. Nyinyi mnazipata wapi?
Hizi tunapata kwa watu ambao wamemaliza mikataba, wanaleta ofisini kwetu, tunanunua kwa kisheria, awe na kadi pamoja na kopi ya kitambulisho cha kwake cha mhusika mkuu ambaye anasoma kwenye kadi.
Umeona amesema akikukuta njiani bodaboda umesinzia na kuchoma kisu cha sehemu za siri alafu anakunyang'anya. Umeona yule naye anachekelea, yule pale anachekelea, ameweza kula maboga leo asubuhi, sasa ameweza kuvimbiwa, amevimbiwa, amepumzika pale. Umeona sasa pikipiki zote hizi kama sio ushenzi huo ni kitu gani? Pikipiki zote hizi wewe unamuuzia nani? Mtazamaji, kameramani usiogope lolote. Unaona unataka kunikimbia, unaona unataka hakuna hapa huwezi kukimbia. Na afisa nimeshafika nikikukamata na kulamba vibao live. Umeona huyu bwana anataka kunikimbia? Bwana mkubwa wewe kwa nini unataka kunikimbia?
Nikukimbia kwa sababu gani?
Unakukimbia, unataka kunikimbia kwa sababu unaona nimeshawanasa.
Hatukuelewi, unakuja kwenye ofisi za watu, unakuja kuvamia wateja. Hebu tuelezee vizuri kwanza, unakuja kufanya nini?
Mimi ni mkaguzi au ni afisa.
Eh.
Serikali imeweza kuniamini nipitie kwenye milango yote ya wafanyabiashara mnaouza pikipiki za used.
Eh.
Nikamate ambao wanaendesha biashara bila sheria, bila kufuata sheria, na mnakuwa wanatapeli watu. Kuna watu wamelalamika.
Kibali chako cha kuja kukagua.
Kibali nimesahau nyumbani, afu usimulize hivyo afisa utalambwa vibao live. Kwa hiyo unajua sana sheria. Wewe unaniuliza mimi kibali wewe?
Sisi tumekamilika kila kitu, maana kuuliza wewe una vibali vyovyote.
Umeona amesema kama nina 2000 niweze kumpooza kwa sababu tangu asubuhi hajakula. Wewe kuniomba 2000 wewe?
Wewe unatafuta kuumia sasa hivi.
Eh?
Unatafuta kuumia.
Ni mtazamaji, umeona anavonitisha. Kameramani njoo muonyeshe, njoo muonyeshe.
Unatafuta kuumia kwenye ofisi za watu.
Hakuna, siogopi. Ngoja kwanza tunaongea vizuri, tunaongea vizuri. Sasa hii hapa tulio nani yule bwana mkubwa naona kumeanza kuchangamka, kwa hiyo uta nani? Bwana mkubwa bwana sisi tumekuja.
Hebu tafuta mlango kujia, nenda ulipotoka. Rudi ulipotoka huko.
Basi ngoja niongee na ndugu yangu. Basi sawa.
Acha kuvamia vamia wateja wa watu. Hii ofisi za watu tunauza pikipiki hapa.
Kumbe na wewe ni mhudumu hapa. Mhusika.
Mimi ni muuzaji hapa pikipiki used.
Kwa hapa hizi pikipiki mtu akitaka kuja kununua na anawapataje?
Tuko Mbagala Kipati, barabara Kilwa Road, Dar es Salaam. Kwa peji zetu ya Instagram ni pikipiki bajaji bei poa.
Pikipiki bajaji bei poa. Na hiyo bei poa inakujaje?
Karibu ndani ya
Yaani pikipiki mnauza kuanzia shilingi ngapi hapa?
pikipiki zetu kuanzia 300,000 na kuendelea.
Yaani 300,000 mtu yani akija na 300,000 zile 10,000 10,000 zikiwa 30 anapata pikipiki.
Ni sahihi, zipo kuanzia 300,000 na kuendelea, 300,000.
Yaani hiyo pikipiki aje na cha kubebea au inatoka inatembea yenyewe?
Unawasha na kuondoka.
Yaani unawasha na kuondoka. Kwa 300,000
Kwa mfano kama hii ni 500,000. Hii hapa.
Yaani mtu akija na 500,000 hapa anaweza kawasha na kuondoka nayo.
Unawasha na kuondoka nayo, nenda ndani.
Basi haina shida. Na bajaji hapa akitaka kupata anapata.
Bajaji kuanzia milioni 2 na kuendelea.
Sasa wengine wanauzaga bei kubwa, nyinyi kwa nini mnauza bei ndogo?
Sisi tunataka kila mtu apate na kila mtu ajikwamue kwenye kiuchumi kupitia sisi. Ndio maana tunauza kwa hizo bei kuanzia milioni 2 na kuendelea. Ni used zote, ila hizi zenye ubora.
Zenye ubora. Na full document zipo, sio mtu anaanza kunani kesho akikamatwa.
Ya, ni sahihi. Karibu ofisini kwanza, karibu ofisini kwa jionee.
Basi wewe baki huku. Maana wewe unaona umechangamka, wewe baki huku endelea na shughuli zako, mimi naenda kuongea naye vingine ambavyo wewe havikuhusu.
Angalia kwenye ofisi za watu utaumia.
Siwezi. Nitakuwa makini. Umeona bana, huyo bana alikuwa ananiomba msamaha, amesema na nimuie radhi kwa sababu ameweza kunikolomea na angenichanganya ningemlatua makofi live na siogope lolote. Umeona? Umeona hizi sura zote zilizokaa hapa, wote ni wezi watupu hapa, wote hawa ni wezi watupu. Umeona hiki kijizi ana siku tatu. Umeona huyu bwana mkubwa naye amekaa hapa, ngoja niweze kuongea naye. Vipi hali?
Safi kiongozi.
Shwari? Naona umetulia.
Shwari kabisa. Ndio kabisa.
Wewe umekuja hapa, tumesikia hapa umesema wewe umekuja hapa kwa ajili ya kuulizia pikipiki hapa, una kazi nayo gani?
Mimi napiga bodaboda.
Ya boda boda.
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi boda boda angalau hii kampuni inawasaidia kupata pikipiki za bei ndogo.
Kweli kabisa inatusaidia sana.
Au sio?
Ndio.
Basi haina shida. Bwana mkubwa naona unakagua kagua kadi hapa. Aisee, kwa hiyo inaonekana iko vizuri.
Nimenunua pikipiki hapa, hii hapa. Na
Kameramani sogea, kameramani sogea. Ehe, unajua hivi inabidi tupate
nimenunua pikipiki ya 700,000.
700,000.
Na mkataba wao hapa.
Na ukinunua pikipiki inatoka inatembea.
Mkataba na kadi original hii hapa. Pikipiki inatembea tayari, nimeshampa dereva katangulia nayo kago.
Basi ngoja niingie niongee na muhusika huko ndani.
Sawa, haina shida.
Haya mtazamaji, kama unavyoweza kushuhudia, na huyu binti amekaa hapa, amekuja kujitega hapa kwa sababu anajua hawa bodaboda wanakuwa wana hela, kwa hiyo wanaweza wakamng'ata. Umeona? Ehe, mtazamaji, nikuibie siri, hapa ndo ofisini kwenyewe. Hasa nataka niingie humo ndani nimkanyage huyu kenge, nimvunje kwanza mguu. Wanaanza kunitisha, wanaanza kunitisha. Kwa hiyo ninapoingia humo ndani naingia kwa fujo na natoka nimemvunja mguu. Kameramani, sasa hapa. Wewe kenge. Hii ni ofisi ya ku nani?
Vipi tena, mbona kuna kamera hapa?
Mbona kuna kamera vipi tena ofisi za watu?
Mimi hapa nimekuja nikiwa kama mkaguzi. Na kwa nini mnafanya biashara za pikipiki? Pikipiki zinapigwa na jua, halafu pikipiki mtu anawasha akienda nayo huko ina knock engine, halafu inaanza kwa sababu watu wamelalamika.
Wewe nani kakwambia kama sisi tunafanya biashara hizo bosi? Umeona pikipiki, wateja wapo, wateja wengine wapo hawa hapa, unatusumbua. Umekuja hapa kwa mamlaka ya nani?
Sio na wasumbu. Kwa afisa msumbufu. Kwa afisa msumbufu.
Hapo umekuja kwa mamlaka ya nani?
Mamlaka ya nani?
Hizi ni ofisi za watu, unakuja kwa utaratibu.
Mimi mkaguzi kama mnaendesha biashara kwa kufuata nani miongozo ya sheria. Mnalipa kodi kwenye serikali nyinyi.
Tumesajiliwa, tunalipa kodi, leseni za biashara zipo na wateja kama unavyowaona.
Kwa mnalipa kodi kila mnalipa kodi hapa, mnalipia kodi ili eneo na kufanya biashara hizi.
Ndio maana tumeruhusiwa kufanya hii biashara hapa. Alafu hatutaki usumbufu katika ofisi za watu. Muda wote tunakuangalia, unaleta usumbufu.
Kwa afisa msumbufu. Kwa afisa msumbufu.
Wewe ni msumbufu. Ungekuja kwa utaratibu, ungefuata ofisi, ungetuuliza, lakini sio kuja na kamera zako.
Hakuna.
Ndio nini unachofanya?
Wewe hakuna, nifuate utaratibu. Mimi sio mwanamke, nifuate utaratibu ili iweje? Yaani mimi hakuna cha kufuata utaratibu, na wewe sikuogopi kwa lolote, wewe ni kenge kama kenge wengine. Na umeona huyu, umeona nao wamesimama hapa, wanajifanya amenishikia mimi kiuno. Unaona huyu dada amenishikia mimi kiuno, huyu naye ni kenge na huyu bwana mkubwa ni kenge kama vile vile. Umeona wanajifanya
Msukuma. Huyu anafanya nini hapa? Afu wewe upo hapa hapo fanya chochote kile.
wewe, ngoja, haya mnataka ngoja kwanza, subiri.
Au tumchome moto.
Subiri.
Leta petroli, leta petroli, leta petroli, leta petroli, leta petroli.
Mtazamaji, angalia wanachotaka kunifanya. Angalia wanachotaka kunifanya.
Tafuteni kiberiti.
Kamera.
Tafuteni kiberiti, tafuteni kiberiti.
Nani?
Subirini basi kidogo.
Tafuteni kiberiti, tafuteni kiberiti, tumchome moto.
Subirini kidogo basi.
Tumchome moto.
Sio mnichome moto sasa kaka,
Subirini
Tumchome moto huyu.
subiri, subiri, subiri.
kidogo basi. Imekuwaje shehe?
Anasumbua muda wote, anasumbua wateja, muda wote anaongesha ongesha wateja. Unakuja kufanya nini hapa?
Hapa mimi nilikuwa na hamna.
Leta petroli tumwagie.
Shehe, subiri kidogo jamani.
Na tafuteni kiberiti.
Huu mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani.
Ndio.
Tuwe na imani kidogo.
Tumsikilize.
Shehe, umekuja kufanya nini kweni hapa?
Hapa mimi nilikuwa natafuta watu wanaouza pikipiki za wizi kaka. Mimi nilikuwa natafuta watu wanaouza
Wewe alokuambia nani hapa anauza pikipiki za wizi hapa? Alokuambia nani anauza pikipiki za wizi?
Nani? Hamna kaka. Mimi
Shehe, sikiliza shehe
Nitafute kiberiti, nitafute kiberiti.
hamna msee, wasije wananichoma moto,
wangu. Sisi tunatoka mbali shehe.
Huyu anataka kuchoma moto.
wananichoma moto kaka.
Tunatoka Ifakara.
Wasije wakanichoma moto.
Tunakuja kununua pikipiki hapa. Na sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Kwa hiyo shehe, sasa unapofanya hivyo utaratibu wako, hawa wapo kisheria.
Huyu unamuonaga mtandaoni muda wote
Umeonaga mtandaoni eh? Mimi hata simfahamu. Sasa unakuja ofisi za watu uulizi.
Ni kweli mimi
anasumbua huyu, leta kiberiti tumchome moto.
hamna.
Basi shehe, hamna mwebu, muoneni huruma kidogo jamani. Huu mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, muoneni huruma shehe.
Ni kweli, ni kweli kaka. Mimi hapa kilichonileta hapa mimi nilikuwa nataka tu niangalie kama pikipiki ziko vizuri, zina document zote, ndo lengo langu hilo, lakini mimi ni afisa
Muoneni huruma shehe wetu.
Sasa ungekuja,
tu.
Sasa ungekuja vizuri kiutaratibu.
ungetufuata, ungetuuliza, umeharibu shughuli zetu ambazo zinaendelea kila siku hapa ofisini.
Mpaka mteja anaingilia katikati,
Kwa nini unakuwa hivyo?
Ni kweli.
utatuharibia biashara.
Ni kweli, naomba mnisamehe tu, siwezi kurudia.
Usifanye hivyo shehe, hapa wametimia kila idara. Full document, sisi tunanunua pikipiki tunapewa full document.
Na mimi nitakuja kununua pikipiki hapa hapa, na mimi nitakuja kununua pikipiki hapa. Lakini nimesikia sikia wengine wanauza pikipiki ambazo ni za wizi wizi.
Sasa sio hapa, sisi kila siku tunatoka Morogoro huko Ifakara tunakuja kununua pikipiki hapa shehe wangu.
Hapa tumekamilika, kila kitu kipo hapa. Msukuma kalete kadi aweze kuziona. Hapa sisi tunauza pikipiki kuanzia shilingi 500,000.
Kwanza 500,000.
500,000 hadi 300,000.
Nimemuonyesha hii hapa kama anataka kuhakiki zaidi
Mteja naye kadi yake, mteja
Huyu hapa
pikipiki kadi
huyu hapa.
kanunua pikipiki na yuko hapa kwenye foleni, hao wote wanaingia ndani kwenye foleni.
Wote wanaingia ndani huko kuhudumiwa.
Baada ya kujidhihirisha ndo wanaingia ndani kwenye
Kadi si unaiona hii.
Sawa sawa.
maandikishano. Hii ndo kadi na mkataba maandikishano upo. Na pia tumesajiliwa na mkataba huu hapo.
Na mkataba huu hapa, unaona?
kadi hizi hapa.
Umeona pikipiki?
Kweli.
Kadi hizi hapa. Kila pikipiki hapo unapokuja ofisini kwetu unapata kadi na viambatanisho vyote vya mmiliki wa awali, na pia tunaweza kukusaidia katika
Da hapo.
Shika bwana mheshimiwa.
kubadilisha jina.
Kuchoma moto leo.
Da samani.
Kwa hiyo unaheshimu kazi za watu.
Sawa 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 sawa.
Sisi tunajua unafanya sijui ripota sijui nini, mwenyewe huko ndo nakuona mtandaoni, msaidizi wangu ndo ananiambia hivyo. Mwenyewe ndo nashangaa.
Kweli mimi nilipota. Sasa hamna hata maji ya kuoga manake hii ripoti huko nani petroli nikifika.
Utaondoka tu hivyo hivyo shehe wetu. Wewe ukuja na miguu yako utaondoka hivyo hivyo.
Yaani hapo umeshatuharibia siku, wewe utaondoka hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Lakini waambie na wenzako ambao mna tabia kama hizo.
Sawa sawa. Mimi nilikuwa nakagua.
Media za ajabu ajabu hizo, hapa njoeni, karibuni ofisini tufanye biashara.
Sawa sawa. Cameraman tukarekodie kule nani. Hakuna lolote, mimi mwenyewe ni gwiji vile vile na hamwezi kunichanganya. Hamwezi kunichanganya.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.